Kuna vitu vingine havihitaji imani. Tatizo alokuwa nalo mwanao sio la kuponea hospitali. Lazima ufike sehemu kama hii. Siku nyingine unatakiwa kujifunza kutokana na makosa. Usichokijua huyo mwanao ni mtu mzima. Haya, piteni ndani. Nilikwambia nyani ulioshindwa kumuinda kwa bunduki kama huwezi kumdondosha kwa manati. Haya, pita. Nawasikiliza.
Mganga, nimemleta rafiki yangu. Ana matatizo, kanielezea kuhusu mwanawe. Kwa nilikuwa naomba umsaidie.
Mwanao ni mdogo kwako, lakini ni mtu mzima kwa wanayemwabudu.
Sijakuelewa mganga, una maana gani? Ina maana mwanangu kuna watu wanamwabudu?
Ndiyo. Mtoto wako ni mkuu katika chama cha wachawi.
Mchawi?
Mtoto wako ni mchawi. Ila kwa kuwa mmemfikisha hapa, hakuna kilichoharibika. Mimi nitamsafisha na atatakata.
Naomba unisaidie mganga.
Usiwe na wasiwasi. Usijali. Wacha.
Hey, Kiredio.
Niambie Klanos.
Mbona haraka hivyo, unaenda wapi?
Naenda msibani.
Msiba nani tena?
Msiba Mashadi amefariki.
Amefariki? Alikuwa anaumwa?
Ninavyosikia habari za chini chini ni kwamba alitaka kumua mtoto wa dada yake kwa njia ya ushirikina, lakini sasa imemrudia mwenyewe.
Kolo kutanza mwana kilondo mizimu ya sangalaza kenda mbegi. Umenikabidhi uganga ili nitibie watu. Leo namuagua huyu binti. Huyu binti ni mchawi.
Leo namtoa uchawi wake na kumsafisha na kwenda kuuweka mbali katika ulimwengu huu. Enyi kina Sangalaza, muteremke kuja kunisaidia kazi hii ambayo leo naifanya. Huyu binti anatesa watu katika jamii, amekuwa tishio katika mtaa. Sasa leo naliondoa tatizo lake. Sasa amerudi katika utoto, amerudi kuwa mwanao ambaye wewe unamfahamu.
Kweli ya dunia ni mengi. Usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Unaambiwa dunia da, ulimwengu shujaa. Yaani mimi mwenyewe siamini alivyokuwa mpole na swala na swala, lakini kumbe ni mtu mbaya kiasi hicho. Yaani wewe acha tu ndugu yangu.
Basi sawa, mimi ngoja niende katika harakati zangu, nikirudi basi nipitie hapo msibani.
Basi sawa, tumuombe Mungu.
Basi sawa.
Haya, baadaye.
Tatizo lake lote nimeliondoa. Sawa.
Sawa.
Huyu ana wafuasi ambao wanamfuata, nao tunatakiwa tuwateketeze. Kuna dawa nitakupatia. Hii dawa nataka uende ukapulize njia panda. Tena nataka upulize pande zote nne: mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Na dawa nyingine nataka uende ukachimbie chini hapo hapo njia panda. Tumeelewana?
Nimekuelewa mganga.
Ili kuweza kuwateketeza wafuasi wake. Tumeelewana?
Ndio.
Na mnapofanya hivyo hakikisheni hakuna mtu anayewaona. Sawa?
Sawa.
Na.
Na, umeamka? Unajisikiaje?
Mama, kwani hapa tuko wapi?
Ah, kuna kitu tu tunashughulikia. Sawa. Unajisikiaje?
Najisikia njaa bwana.
Usijali mama yangu, utaenda kula. Sawa mama?
Nenda kwanza kafanye tiba. Ukishamaliza haya matatizo Utakuja kutoa asante. Sawa?
Sawa.
Shika. Hiyo ndio hiyo ambayo nimekuambia unatakiwa kuchimbia chini. Na hii utapuliza. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Zingatieni niliyowaambia. Karibuni sana.
Asante.
Mjape, mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Ndo narudi msibani au?
Msibani?
Ndiyo, kwani hujui kama kuna msiba?
Msiba wa nani?
Mama Shadi amefariki. Sasa mbona unacheka?
Ha, hakuna msiba hapo.
Hakuna msiba kivipi yani? Sijakuelewa.
Ni kweli amefariki, lakini ule msiba yule ametolewa kafara. Na lengo na madhumuni ya kutolewa kafara wamle nyama. Kwa hiyo hawatakubali wenziwe waweke msiba pale. Kwa hiyo cha kushauri tu ungeenda kufanya mambo yako.
Kwa hiyo hakuna chochote kabisa. Du. Alafu nashukuru umenikumbusha, maana mimi sikuliwaza hilo hapo kabla. Maana nilipopata habari za msiba basi nilivuruga na kuchanganyikiwa. Naanza kusambaza maneno mtaani. Du.
Sawa, na kingine angalizo nikupe. Usisubutu kutangaza huu msiba kwa sababu anaweza ikakuta kitu kibaya.
Yaani hapo umeongea la maana. Mimi nilikuwa nishasahau. Nakushukuru Mjape.
Basi poa.